Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wote ambao mko karibu na sisi katika vipindi hivi vya Morning Light kutusikiliza, naomba nikukaribishe katika kipindi cha siku hii ya leo, ambayo ni siku njema ambayo Mungu wetu wa mbinguni ametupatia. Ni siku ambayo bila shaka ni siku ya baraka. Kuna mpango na makusudi ya kimungu ya kutuamsha salama na kutufanya tulisikie neno lake katika asubuhi hii ya leo. Na mimi ambaye nazungumza pamoja nawe katika kipindi ni Askofu Sentozi wa Gilgal. Naomba tusome katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Biblia inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka leo nizungumze umuhimu wa kuishi ukijitambua. Umuhimu wa kuishi ukijitambua, jambo ambalo katika maandiko haya tuliyosoma ilikuwa ni la msingi. Shetani alikuwa anataka kumpima Yesu kama anajitambua yeye ni nani, lakini pia Yesu naye alionyesha kwamba anajitambua yeye ni nani. Asingejitambua, lengo la shetani alitaka amwendeshe katika namna anavyotaka yeye amwendeshe. Alitaka amwingize katika kujionyesha yeye ni nani kwa kufuata maelekezo ya shetani. Alitaka amwingize katika kitu ambacho kingekuwa kujipima nguvu au kupimana nguvu na shetani au kupimana hoja na shetani, na Yesu atengeneze namna fulani ya mashindano ya kushindana na shetani. Lakini Yesu kwa sababu alijitambua, shetani hakubahatika kumpata, kumwingiza katika uelekeo aliotaka kumpeleka. Yesu angeweza kujirusha hata kama malaika wangemdaka, lakini angekuwa amejiingiza katika mashindano na shetani ya moja kwa moja, jambo ambalo ingekuwa ni kushindwa, ingekuwa ni kushindwa. Nachotaka kusema, mazingira yoyote, mapito yoyote, majaribu yoyote hayana uwezo wa kukuwezesha kujisahau, kutokujitambua wewe ni nani, isipokuwa tu wewe mwenyewe usipojitambua kwamba wewe ni nani, majaribu yatakuendesha yanavyotaka. Utaenda kwa wimbi au wingu au upepo wa majaribu unavyotaka kukupeleka. Upepo wa majaribu ukikutaka utende dhambi, unaweza kutenda dhambi. Unatafuta kazi, lakini kabla hujaipata unataka utende dhambi ili kwamba yule anayeamuru upate kazi akupe kibali cha kupata kazi. Unaweza jaribu hilo likakupeleka na ukaenda na wimbi lake. Unatafuta fursa fulani, na fursa hiyo inahitaji labda mtu fulani akusaidie, naye amekupa masharti ya kukusaidia, ambayo ukiyapima yanakukosesha mbele za Mungu, na wewe unataka fursa hiyo. Wimbi hilo litakwenda na wewe, litakuchukua kama hujitambui. Lakini ukiwa unajitambua, utabaki ni yule yule, utabaki umesimama katika hali yako unayoijua kwamba wewe ndiye huyo, wewe ndiye wewe. Yesu alijitambua kama mwana wa Mungu. Hakuhitaji shetani ndiye, hakuhitaji kumthibitishia shetani kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kwa sababu shetani akikubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu au asikubali, halibadilishi lolote kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Aruke juu ya kinara cha hekalu mpaka chini au asiruke, haibadilishi chochote kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Akiwa ameruka malaika wakamdaka, asijikwae mguu katika jiwe au asimdake, hakuna kinachobadilika. Bado Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu hata kama malaika hawakumdaka. Yesu ni mwana wa Mungu hata kama hakuruka. Yesu ni mwana wa Mungu hata kama hajaenda kumthibitishia shetani kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Yeye bado ni mwana wa Mungu. Hahitaji shetani amapprove kama mwana wa Mungu. Shetani ndiye amthibitishe. Ni kama shetani ndiye aliyekuwa anatafuta namna gani Yesu ajionyeshe na shetani amthibitishe au ajithibitishe mbele ya shetani kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Hapakuwa na haja ya Yesu kujithibitisha kwa shetani kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kwa sababu shetani apende asipende, Yesu ni mwana wa Mungu. Akubali akatae, Yesu ni mwana wa Mungu. Haachi kuwa mwana wa Mungu kwa sababu shetani amekataa. Haachi kuwa mwana wa Mungu kwa sababu shetani amepinga. Haachi kuwa mwana wa Mungu kwa sababu shetani amebeza. Hata kama amebeza, Yesu ni mwana wa Mungu. Hata kama amekataa, Yesu ni mwana wa Mungu. Hata kama amepinga, bado Yesu ni mwana wa Mungu. Haachi kuwa mwana wa Mungu kwa sababu hajafanya mawe kuwa mikate. Akila bado Yesu ni mwana wa Mungu. Asipokula ni mwana wa Mungu. Mikate kibaki, mawe ya kibaki ni mawe, Yesu ni mwana wa Mungu. Mikate mawe yakibadilishwa kuwa mikate, Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini Yesu hakutaka, wala sivyo inavyotakiwa kwamba ajithibitishe, apate uthibitisho, approval ya shetani, kwamba Yesu athibitishwe na shetani kwamba ni mwana wa Mungu. Shetani hana fungu katika wana wa Mungu wa Yesu, hana fungu, hana haki, hana chochote cha kuongea wala cha kutia neno katika wana wa Mungu ambao Yesu anao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini libarikiwe jina la Bwana pia kwamba Biblia imesema katika Yesu wote waliompokea Yesu nao amewapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Kwa hata sisi tuliompokea Yesu ni wana pia wa Mungu. Lakini je, swali, tunajitambua kama wana wa Mungu kama Yesu alivyojitambua kama mwana wa Mungu katika hali zote na katika majaribu yote? Je, mambo tunayokutana nayo tunaenda kusimama kujithibitisha kwamba sisi ni wana wa Mungu? Majaribu ambayo yanatupata, je, hayaondoki na sisi tukajikuta maisha yetu yamekumbwa na wingu au wimbi la upepo hayo majaribu, tukajisahau kwamba ni wana wa Mungu, tukajikuta namna yetu ya kuongea tukiwa kwenye majaribu tunaongea kama waliosahau kwamba ni wana wa Mungu. Wengine namna yetu ya kutenda, tunatenda wakati wa majaribu kama waliosahau kwamba ni wana wa Mungu. Mwingine anasema hata kanisani sasa siwezi kusali tena, maana haya ni makubwa. Anafanya kama aliyesahau kwamba ni mwana wa Mungu, kwamba jaribu haliwezi kumzuia kufanya jambo la kimungu wala kwenda mbele za Mungu, kwa sababu halina nguvu ya kumfanya asahau kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Wakati mwingine maneno tunayoongea yanatufanya tunaonekana kama tumesahau kwamba ni wana wa Mungu. Reactions mbalimbali, namna tunavyoitikia na kutenda tunapopitia mapito ya namna kadha wa kadha, changamoto za kadha wa kadha, kuudhiwa kwa kadha wa kadha, tunafanya mambo kama waliosahau kwamba ni wana wa Mungu. Lakini maandiko yanatuonyesha kwamba katika hali zote twastahili kwenda kujithibitisha na sisi wenyewe kwamba ni wana wa Mungu. Ukilala njaa haikuondolei wokovu, haikufanyi usiwe mwana wa Mungu. Haleluya! Ukikosa kazi haijaondoa kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ukiwa pengine una tatizo katika familia haijabadilisha chochote kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo utafanya mambo kama mwana wa Mungu, hautafanya mambo yanaonyesha umesahau kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu hata lingekuwa kubwa namna gani halina uwezo wa kukufanya usiishi kama mwana wa Mungu na kutenda kama mwana wa Mungu na kuongea kama mwana wa Mungu, kufanya mambo yote kama mwana wa Mungu. Utafanya biashara zako kama mwana wa Mungu. Nami ndicho nachotaka kukuelekeza katika asubuhi ya leo. Nenda kwenye biashara yako, ukiwa huko fanya biashara kama mwana wa Mungu. Hali utakazokutana nazo huko zisikusahaulishe kwamba wewe bado ni mwana wa Mungu. Endesha masomo yako kama mwana wa Mungu, wala mambo utakayokutana nayo katika hali zozote zitakavyokuwa yasikufanye ukasahau na ukaishi kama si mwana wa Mungu. Tatua changamoto unazokutana nazo kama mwana wa Mungu. Usitatue changamoto kama aliyesahau kwamba ni mwana wa Mungu. Tumia njia za kimungu, tumia kanuni za kimungu, tumia maombi, tumia neno la Mungu. Nenda katika ibada, maabudu Mungu, mtukuze Mungu. Bado wewe ni mwana wa Mungu katika changamoto hiyo, bado wewe ni mwana wa Mungu. Wala usisahau kwamba wewe ni mwana wa Mungu, maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hawakuzaliwa kwa mwili wala kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wewe ni mwana wa Mungu, fanya mambo kama mwana wa Mungu, ishi kama mwana wa Mungu, endesha mambo yako kama mwana wa Mungu. Unapoongoza kama ni kiongozi, ongoza kama mwana wa Mungu. Unapokuwa mtawala, tawala kama mwana wa Mungu. Unapokuwa unajibu maswali au mambo mbalimbali unayokutana nayo katika jamii na maisha ya mara kwa mara, jibu kama mwana wa Mungu, ongea kama mwana wa Mungu, kila jambo lifanye kama mwana wa Mungu, maana wewe ni mwana wa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Wala watu hawahitaji wao ndio wa kuapprove kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Huhitaji uthibitisho wa watu kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Huhitaji neno la mtu ndio likufanye ujihakikishe kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Aseme au asiseme, wewe ni mwana wa Mungu. Akubali asikubali, Yesu akiwa ndani yako, wewe ni mwana wa Mungu. Abeze au asibeze, Yesu kama anakaa ndani mwako, wewe ni mwana wa Mungu. Hakuna kitu kitakachokufanya ujisikie kwamba umepoteza sifa za kuwa mwana wa Mungu kwa sababu za nje za watu au mapito au hali mbalimbali. Kinachoweza kafanya ukajisahau mwana wa Mungu ni wewe mwenyewe utakapokubali kukubaliana na hali hizo kutokea ndani mwako wewe mwenyewe, ukakubali uongo wa fikra zitakazoingia ndani mwako. Ni wewe utakayejiondolea sifa na kujitambua kama mwana wa Mungu. Lakini hakuna mtu wala jaribu wala pito wala mazingira yanaweza kakuondolea wewe kujitambua kama mwana wa Mungu. Ishi kama mwana wa Mungu na Mungu akubariki asubuhi ya leo. Baba, naomba nikushukuru na nikubariki. Wewe ni Mungu wetu na sisi tu watoto wako. Hili jambo ambalo umesema nasi asubuhi ya leo mara kwa mara linatupata, na wengine wanapoenda katika makazi yao, kazi zao wanazofanya na majukumu mbalimbali. Wengine wanaweza kukutana na wengine pengine hata sasa wanapitia mambo ambayo yanawapelekea namna yao ya kuishi, namna yao ya kureact, namna yao ya kutenda, namna yao ya kuongea, wanakuwa kama wamesahau ni wana wa Mungu. Hebu wakumbushe tena kupitia neno ambalo tumelisikia katika asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Baba, naomba na kushukuru, amen.